Na siku chache baada ya televisheni moja nchini Kenya kuonyesha jinsi nyama zinavyouzwa madukani sio salama jijini Nairobi, wakazi wengi sasa wameanza kufurika katika machinjio ya nyama ili kuhakikisha nyama wanazokula kuwa ni salama. Hubbah Abdi ana taarifa zaidi.
Ni kichinjio cha nyama katika mtaa wa Kiamaiko jijini Nairobi. Na kufuatia taarifa kuwa huenda nyama ambazo ziko kwenye maduka sio salama, wateja wengi wameanza kufurika ili kununua nyama iliyo salama. Bilal Kioko ni daktari wa nyama, na kabla ya wateja kununua nyama, yeye huhakikisha iko salama.
Sisi nyama yetu hapa inakuwa fresh. Juu tunaleta minyama kutoka kwa soko, tunaleta kwa butchery, tunachinja na ule kila mtu mwenye ako na nyama zake lazima kwanza anakuja kwa ofisi, tunaenda tuangalia nyama zake, madaktari wanakagua, ndio anachukuliwa sasa anapeleka mara na deliver. Lakini lazima tumpatie barua kwanza. Barua ina satisfy ati hiyo nyama ilikuwa fresh na imechinjwa kila daktari akiona.
Zaidi ya mbuzi 100 huchinjwa kila siku na ifikapo saa 6 mchana wote wameuzwa.
Nyama yetu hapo fresh, si tunachinja saa hii, tunatoa tu Kenya hapo fresh hapa, tunapeleka mahali tunapeleka hii area yetu hapo sawa.
Mzee Godana Adida amekuwa akinunua nyama katika sehemu hii kwa zaidi ya miaka 30 na taarifa kuwa nyama zimeanza kutiwa kemikali ilimgutusha sana. Anasema katika karne hii ambayo idadi kubwa ya watu ni wasomi, hawafai kuwapotosha wananchi.
Hii nyama number 1. Vile nasikia huko na huko mambo ya nini na nini, sisi hatuna. Hapa tunachinja nyama fresh kila siku, tunakula fresh. Mbuzi iko hapa, unaona inatembea. Kama natembea sina kata, daktari naangalia, sisi nakula.
Wiki jana serikali ya jimbo la Nairobi iliamuru kufungwa kwa sekta ya nyama katika maduka na kuitaka idara ya afya kufanya uchunguzi katika sehemu zote zinazouza nyama jijini Nairobi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.